Quality hiyo nini? Nyumba yenyewe ndio hii. Unaionaje nyumba?
Ni nzuri, ni nzuri.
Yeah, of course. Nyumba ni nzuri na mimi ndo msimamizi mwenyewe hii nyumba. Yaani unavyoona akitoka bosi anaingia mimi. Msimamizi wa majengo yote ya bosi mimi ndo ninasimamia. Umeona? Kwamba yani sasa mimi ni bosi mtoto. Ah, mpangaji humu ndani anaondoka leo jioni kama jinsi nilivyokuambia kwamba anaondoka leo jioni. Kwa hiyo kuanzia jioni ya leo, kesho, kesho kutwa nyumba iko free hii. Wewe unahamia lini?
Mimi naweza nikahamia, atakapotoka mimi nitakuwa naingia.
Acha. Mimi napenda tu kama nyie. Ah, kwa hiyo nakulipia?
Kulipia, nilikuwa naomba kakangu nilipia hata kesho.
Ah. Mtoto mzuri kama utakiwa kuomba bwana. Yaani mtoto mzuri kama ni jambo la kusema tu kazi imeisha. Kwa hiyo kesho ndo naanza kulipia.
Eh.
Ah, basi haina shida. Nafikiri kwanza jioni leo unaweza kuanza kuhamia kwa sababu mpangaji anatoka muda si mrefu. Yaani hapo kwanza sasa hivi nitaanza kumharakisha kwa sababu kodi yake imeisha muda. Umeona? Kwa hiyo ni wewe tu ndio ulobakia sasa hapo kwamba unafanya maamuzi ya kuhamia muda wowote, saa yoyote hata ukitaka sasa hivi. Ukija wewe tunamtimua anatoka huyu unaingia wewe. Ah, haya nipe namba yako. Ehe. Kwa hiyo ukijisikia sasa muda wa kuhama unasema tu kwamba bwana mimi ndo nataka kuja hivyo nani ndugu msimamizi. Ndugu msimamizi au bosi unaingia. Kingine ukiwa vizuri, yani ukiwa unatumia akili kama mtu mzima, yani hapo unaweza ukaishi bila tabu yoyote. Unaishi kwa amani. Hata mambo ya kodi kodi yale nini unaweza kufanya favor. Lakini ukiwa mtu mzima, yani ukitumia akili za kiutu uzima, ukiwa unajiongeza. Vipi dada umeolewa?
Mi bado sijaolewa.
Ah! Nilijua. Sasa ukiendelea hivyo hivyo, ukiongea mimi vizuri, bosi mtoto Chacha, nakwambia hii nyumba unaishi vizuri kabisa yani. Nakwambia bila matatizo yoyote unatawala hii nyumba. Eh? Ah. Jamani. Ah. Kama jinsi nilivyokuambia sasa hivyo.
Haya, sawa, hamna shida.
Jamani. Ah, kwa sasa.
Mi ngoja nikuache, kwao nikianza kutoka nitakupigia.
Ah, nilijua tu, nilijua. Ah, nikwambie kitu. Yaani unajua kuchezea fursa wewe. Ah, yaani ulivyonishika tu mtoto kamata kamata ukutani tima la kidogo wazungu wa. Kasema yes. Mtoto anajua huyu. Yaani nilikuwa nimesema nikukomoe leo kakupakia na mkongo lakini mkongo wenyewe haujafanya kazi. Ah, unajua. Si.
Hata usijali, utaenjoy zaidi ya hapo. Na leo naomba uje kulala ndani kwangu.
Kweli eh? Jamani, sema chochote unachotaka kwangu. Sema tu mama, kuwa na amani, kuwa free. Mimi ndo bosi mtoto Chacha. Sema.
Ila baby, nilipanga ile pesa nilokuambia nikupe kesho, lakini sijafanikiwa kuipata.
Ndio, kwa hiyo.
Kwa nilikuwa nakuomba tu kama kuna uwezekano unilipie.
Ah! Jambo dogo sana hilo. Kwangu hilo jambo dogo sana. Sio kukulipia tu. Yaani mimi nataka nikulipie kodi, alafu pia na mambo humu ndani nirekebishe vizuri. Unaona kama kule nani chooni kule kuna mambo hayajakaa vizuri bado makochikochi yako yale pale machafu chafu sana. Kwa hiyo kama Chacha bosi mtoto nataka nikurekebishie hayo mambo yote yakae sawa hivi. Ili hata siku moja nani, lakini uniahidi tu kitu kimoja kwamba tutakuwa pamoja.
Yaani wewe kuhusu hilo hata usijaiondoa shaka.
Miaka 1000 baby, usema chochote unachotaka tena. Ongea kingine. Yaani ni wewe tu sasa hivi. Ongea unachotaka na kusikiliza.
Baby, kabla kingine, yani hiyo kodi tunaimaliza vipi? Baada kusema maana sijakuelewa bado.
Wewe unataka miezi mingapi?
Nilikuwa kama nataka miaka 2 hivi.
Limeisha hilo. Miaka miwili tu. Ah, limeisha hilo. Mimi ndo bosi mtoto nishakwambia. Sema unachotaka. Kwa hiyo kama miaka miwili wewe unakaa tu ndani hakuna shida yote. Mimi bosi akija hapa namchekesha nini? Mambo fulani hivi namwambia basi bosi ameisha hayo nini? Unakaa mtoto unastarehe. Una enjoy maisha.
Kweli? Okay, na kingine nisisahau.
Midomo hiyo.
Mkataba.
Baby, mkataba wa nini? Wakati uko na mimi. Alafu mimi mwenyewe ndio bosi hapa unavyoniona.
Nishakwambia kwamba majengo tunamiliki mimi. Na maana hata jengo lenyewe namiliki mimi. Mimi ndio bosi mtoto, Chacha. Mkataba wa nini?
No mpenzi wangu, yani kile ni kama ushahidi, hata likitokea la kutokea najua kabisa na mkataba, hata polisi nasema jamani, nilivyopanga mkataba huu hapa, wanaona kabisa mimi ni mpangaji. Sasa usiponipa mkataba nitakuwa na wasiwasi, naweza katokea la kutokea ukanigeuka mpenzi wangu.
Ndio.
Nyewe wanaume mnajulikana kama vigeugeu. Kwa ni hivyo tu mpenzi wangu.
Sasa kuhusiana na kutokea achana nalo. Haliwezi kutokea lolote jambo hapa. Lakini sasa kuhusiana na mkataba usijali, limeisha hilo. Mimi nitaleta hapa mikaratasi hapa, tutasaini kwa alama ya vidole, tutatia midole gumba yetu hapa, tutaweka manani mambo yetu fresh, alafu mkataba unakaa nao miaka miwili mama. Alafu hamna mtu yote atakaye kugusa, hakuna, kwa sababu uko na bosi mtoto. Nishakwambia sema chochote unachotaka. Kwa hiyo kuna kingine?
Ni hayo tu.
Ah, sema mtoto kama kuna kingine niambie, niambie. Eh?
Ni hayo tu, sina kingine.
Jamani, haya twende zetu basi ndani.
Haya, twende.
Queen! Wewe Queen!
Haya.
Yeah, moto.
Kitu gani? Kupiga makelele majumba ya watu sasa hivi watu wamepumzika na starehe zao, unakuja kupiga makelele. Unasemaje?
Queen ni moto. Queen ni shida. Bosi amerudi.
He? Kwa kama bosi wako karudi, mimi ndo nikusaidie labda kama karudi bosi wako.
Anafoka balaa bosi hajaona hela na mimi nimemwambia kwamba hela ziko benki. Sasa amefika pale jana ni moto, anafoka hivi. Kavimba ni simba. Bosi anataka hela. Mimi nimemwambia bwana hela ziko benki. Sasa kutoka kwangu kote kuja mpaka hapa najua Queen wewe usikosa hela Queen. Sawa? Baby nisikilize. Nisikilize kwa makini, naomba unielewe baby wangu kwamba nahitaji, nina shida. Yaani najua kwamba una hela uko ndani zipo. Najua tu kwamba unazo hela. Sema sasa naomba unistiri, kustiriana, can you imagine? Just kustiriana baby, unistiri kwamba unipatie tu hizo hela kama milioni 2 hivi. Nikamwonyesha tu yule bosi kwamba bosi, hela ndo hizi hapa, alafu mwisho wa siku nakurudishia hela zako kwa sababu nishachukua mkataba wa miaka 2. Sasa anataka kuziona tu hela, anataka tu kuziona basi.
Hivi una akili timamu?
Nimekufa mimi.
Nakuuliza, una akili timamu? Yaani mimi nikatoe pesa zangu ambazo ni kwa ajili ya matumizi yangu ya ndani madogo madogo, nianze kukupa wewe eti ukamuoneshe bosi wako azione alafu nirudishie. Bosi anakataa hela? Eh? Kwanza mimi sasa hivi unibabaishe kwa chochote. Nyumba nimepanga, sijakaa bure. Mkataba unaonyesha kabisa huyu kapanga, saini yako dole gumba lipo, saini yangu dole gumba ipo. Upo babu? Miaka hii miwili milioni 2.
Miwili.
Kwa baba unitishi kwa chochote.
Ndio.
Huyo bosi wako kamalizana naye mwenyewe, usinishughulishe. Sasa wewe kilichokufanya mimi nilivyokukabidhi zile hela ukaenda kuzifanyia starehe zote zile hela za watu ukamaliza, ulitegemea nini? Mimi hela nilikupa cash taslimu milioni 2, ukasaini kabisa mkataba, milioni 2 zimeandikwa pale. Yaani umekula hela za watu alafu wewe kunipa kero mimi. Hivi una akili timamu wewe? Hapa mimi hela sina na hela nishakupa, na hapa kodi nadaiwa paka mwaka 2026.
Queen, mimi nimekula hela. Queen umenipa hela saa ngapi wewe?
Unasemaje?
Au umenipa hela saa ngapi Queen?
Nikupe mkataba?
Aya, nimekufa mimi.
Nikupe mkataba?
Ah. Queen, mimi kuniambia hivyo kabisa Queen. Ah.
Bwana achana na mimi, usinipoteze. Wewe kamalizana na bosi wako, usinishughulishe mimi.
Hamna shida Queen, tutaonana kwambia. Yini tutaonana, mimi nakwenda kwa mganga wewe.